Zote zina matatizo humu ndani, tunaomba zichomeke chini chake
ACT chama langu na ninalipenda sana. Taifa la wote, maslahi ya wote.
Basi tunasubiri kufanya
ACT Wazalendo.
Katika simu naomba uelekeze makampuni simu.
Tunaingia ingia, tunaingia ingia, tunaingia ingia, tunaingia ingia, tunaingia ingia.
Mwenezi popote ulipo, unaruhusiwa sasa kuendelea na matangazo yako tunataka kuyatoa
Taifa letu, maslahi ya wote, maisha bora kwa gharama nafuu, kwa ajira za uhakika na kipato kilicho bora, elimu bora, matibabu kwa wote.
hadi
Mwenzenu mimi nina ujumbe, sikilizeni watu wote niwaambie, ACT chama changu na ninakipenda sana. Kinatetea taifa letu, kuweka haki na usawa.
Tumwingie tuweze kumaliza shughuli yetu. Wanawake wote ingieni katika ukumbi wa Itilima tuweze kumaliza shughuli yetu. Wanawake wote mnaomba mwingie katika ukumbi wa Itilima hivi sasa tuweze kumaliza shughuli yetu. Mwenezi wa chama taifa na anaingia ukumbini. Wanawake wote mnakaribishwa ukumbini sasa.
Zubeda umeitwa huko. Hawa ndio viongozi wa kitaifa tunaowataka. Huyo uliyemuona hapo kwenye video, kwenye klipu hii fupi, ni katibu mkuu wa chama chetu cha ACT Wazalendo, ndugu Edo Ado Shaibu, akiwa anatoa damu kwa ajili ya kuwachangia watu walioko mahospitalini ambao wamekaa hospitalini wakiwa wanasubiria waongezewe damu. Huu ndio uongozi maridadi, uongozi mzuri, uongozi unaojali na watu wengine wa hali ya kawaida. Napenda kuwaomba ndugu zetu wa Tanzania mkiunge chama chetu cha ACT Wazalendo mkono. Tumeonyesha mfano kwa vitendo, kwa ushuhuda wenu mmeona kiongozi wetu wa juu kabisa ndugu Edo Shaibu, katibu mkuu wa chama chetu cha ACT Wazalendo Taifa, akiwa anatoa damu, akiwa anatembelea unaona, akiwa anatembelea sehemu mbalimbali za wawekezaji, za wajasiriamali waliopo ndani ya nchi yetu waliokosa misaada kutoka serikalini.
Katika kutoa elimu. Taasisi hii vile vile inafanya uchunguzi. Tunaposema uchunguzi ni pale ambapo mteja, hatusemi mgonjwa, tunasema mteja. Mteja maana yake bado hajakutwa na shida yoyote, hana dalili, huyu tunasema ni mteja.
Kwa hiyo tunawaomba ndugu zetu wa Tanzania mjiunge na chama chetu cha ACT Wazalendo ili kwenye huu uchaguzi wa 2025 twende tukashinde kwa kishindo, ili tupate madiwani, wabunge, tumpate na rais ambaye atakuja kusimamia kwa dhati kabisa Utaratibu wetu mzuri wa chama.
Anafanya uchunguzi bila kuwa na dalili, anaamua kuangalia kama ana viashiria vya saratani. Lakini vile vile taasisi hii inafanya tafiti mbalimbali ya mambo yanayohusiana na saratani, na
Huyu ndo ndugu yetu, kaka yetu, kiongozi wetu, ndugu yetu, NDUGU Ado Shaibu, katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Taifa, akiwa ametoka kuangalia miradi tofauti tofauti ya wajasiriamali walioshindwa kupewa misaada ya kujiendeleza na serikali yetu hii inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi, akiwa pia akatoka kutoa damu kuwachangia watu wasiojiweza walioko mahospitalini. Kwa hiyo tunawaomba ndugu wetu wananchi wa nchi hii ya Tanzania, mjisajili kwa wingi kwenye chama chetu cha ACT Wazalendo, na twende kwa pamoja, twende tukakichague chama cha ACT Wazalendo kwa kishindo, ili tuchukue dola, tuje kufanya, tuje kuwaonyesha utukufu wa kutoa huduma kwa watu, kwa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa vitendo, sio maneno na magari makubwa kwenye mikutano mikubwa, utendaji zero. Tuungane na viongozi wetu wa chama cha ACT Wazalendo Taifa, twende tukalikomboe taifa. Ni ndugu yenu Zuberi Bombo Ibrahim Kibori Mandevu, mwenezi ACT Wazalendo jimbo la Ilala, nikiwa hapa nikiwaletea habari kutoka hapa makao makuu ya chama chetu cha ACT Wazalendo Magomeni Mikumi. Asanteni sana.
Asante sana, asante sana. Good job.
Sasa tugonge.